Na Bishop, karibu baba.
Tusimame imara katika imani na watawa katika wito, tusimame imara na mapadre, tusimame imara na katika wito wa padre. Asante. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na nyote mliomo humu katika hekalu la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama, nimesimama hapa kwa niaba ya Baba Askofu Beatus Urassa, kwa neema ya Mungu, askofu wa jimbo la Sumbawanga, na kwa niaba yangu binafsi na kwa mapadre, watawa na waumini wote wa jimbo la Sumbawanga kukukaribisha hapa kwetu jimboni Sumbawanga. Baba, karibu sana. Ujio wako unanikumbusha yale ambayo tunayasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume katika sura ya 14 kwamba Paulo mtume na Barnaba mwenzake baada ya safari yao ya kwanza ya kitume walioanzia Antiokia ya Syria, walizunguka katika miji mbalimbali kama Listra, Ikonio, Derbe, Perge, wakihubiri Injili ya Bwana. Na baada ya kupita katika miji hiyo walirudi tena mpaka pale Antiokia walipoanzia. Ni pale Antiokia ambapo Roho Mtakatifu aliwaambia wale waliokuwa wamekutanika pale kwa sala, asema, nitengee Barnaba na Sauli kwa kazi ambayo nataka waifanye. Na sasa baada ya kuzunguka wanahubiri Injili ya Bwana, walirudi, na maandiko yanatuambia kuwa walikutanisha kanisa la Antiokia, wakawaeleza yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao katika safari hii. Sasa Baba, wewe ulianzia hapa Sumbawanga, ndipo ulipowekewa mitume mikono ukatumwa kwenda kuhubiri Injili ya Bwana. Ulianzia hapa hapa Sumbawanga, ukatoka hapa ukaenda Roma, ukatoka Roma ukaenda Kipalapala Tabora, ukatoka Kipalapala ukaenda Ile kuu. Ukatoka Segerea ukaenda Nachingwea kama askofu. Toka Nachingwea ukaenda Tunduru Masasi kama askofu mwanzilishi wa jimbo lile la Tunduru Masasi. Ukatoka Masasi ukaja Dar es Salaam. Na sasa baada ya mzunguko huu leo umekuja hapa Sumbawanga ulikoanzia utume wako, na kwa hiyo tunakushukuru. Bila shaka siku hizi ambazo utakaa pamoja nasi tutajua zaidi yale Mungu ambayo ameyafanya pamoja nawe katika mzunguko huu ambao umekuchukua miaka 50. Unahubiri injili ya Bwana, unatangaza ufalme wa Mungu, unahubiri habari njema ya wokovu. Sasa Baba, tunakushukuru kwa kuja kushirikiana pamoja nasi wana Sumbawanga kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwezesha wewe mwenzetu mwana Sumbawanga kutujulisha kazi uliyoifanya katika miaka hiyo 50, kazi Mungu aliyokutuma kwenda kuifanya, lakini pia kazi ambayo sisi wana Sumbawanga kupitia Baba Askofu wetu Baba Msakila tulikutuma kuifanya. Tunakushukuru na tuko tayari kumshukuru Mungu pamoja na wewe na pia kukushukuru wewe kwa kazi nzuri ambayo umeifanya katika miaka hiyo 50, na kweli umetuonyesha kuwa kufanya jubilei si kuhesabu tu ya kuwa nilipewa upadre tarehe 20 Juni mwaka 1970, sasa nimefika tarehe 20 Juni mwaka 2021, ndiyo miaka 50. Kwa hiyo ni miaka 50 ya upadre. Sawa, miaka 50 ya upadre sababu ya karakta ile, muhuri ule usiofutika. Lakini inaweza ikatokea mwingine katika miaka hiyo 50 miezi 6 hakuwa katika upadre, ingawa karakta ya moyoni ipo, lakini kazi zake, maisha yake na kadhalika na kadhalika yalikuwa ni yaani si miaka 50 kabisa, ina upungufu. Lakini wewe baba umekuwa padre siku zote za miaka 50, majuma yote ya miaka 50, miezi yote ya miaka 50 na miaka yote ya miaka 50. Na kwa hiyo tunafurahi kuwa pamoja nawe, wewe mtoto wetu, wewe ndugu yetu, wewe baba yetu, wewe babu yetu. Tunakushukuru sababu wewe umekuwa kweli zawadi ya Mungu kwa kanisa la Sumbawanga, jimbo la Sumbawanga, na zawadi ya Mungu kwa taifa letu. Umekuwa zawadi ya Mungu kwa kanisa la Mungu duniani kote. Baba, karibu, karibu sana jimboni Sumbawanga, na sote tunafurahi kuwa pamoja nawe. Na sasa Baba, nisirefushe zaidi, waumini hawa wote wanataka kusikia sauti yako, salamu zako, mengine tutayaendeleza kadiri siku zijazo. Sababu pale niliposema, niliponukuu Pale kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 27 anasema Paulo na Barnaba pale Antiokia baada ya kurudi walikaa pale chache. Hiyo msamiati unaotumiwa pale, siku ambazo si chache. Hivyo na wewe tunatumaini utakaa na sisi hapa siku si chache.